Yes, tetesi ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na vilabu viwili, vilabu ambavyo inasemekana vimekuwa na urafiki mkubwa haswa inapokuja swala la kubadilishana wachezaji, na si vingine ni klabu ya Young Africans, lakini pia nikiwa naizungumzia klabu ya Singida. Na tetesi zinazozungumzwa hivi sasa ni swala la washambuliaji. Inawezekana kabisa, na kuna watu ambao wanasema hili dili inawezekana likatokea baada ya msimu kutamatika. Ni dili ambalo litasema mshambuliaji mmoja atoke upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini pia upande mwingine umtoe mshambuliaji kwenda timu nyingine. Na mashambuliaji hao wanaotajwa ni Kennedy Musonda, Zambian boy, kuelekea katika klabu ya Singida, lakini pia anayetoka Singida kwenda klabu ya Young Africans inasemekana ni Jonathan Sowah, ambaye pia hapo awali nikukumbushe tu alishawahi kusema anamchukulia injinia ni kama baba yake, na hivyo anafuata sana yale mambo ambayo amekuwa akishauriwa na injinia ambaye ndo rais wa klabu ya Young Africans. Lakini pia kwa upande wa Young Africans wao wamekuwa wakijaribu kuweza kutafuta suluhu ya mshambuliaji Kennedy Musonda ambaye inasemekana baada ya msimu kutamatika inawezekana ukawa akapewa mkono wa kwaheri. Sasa anapewa mkono wa kwaheri ama atatumika kama moja sehemu ya biashara ambayo ya mabadilishano, nikiwa namaanisha Kennedy Musonda kwenda katika klabu ya Singida, lakini pia Jonathan Sowah kuelekea klabu ya Young Africans. Kukumbushe tu ishawahi kutokea hivyo msimu uliopita tu Young Africans ilimpa Singida mshambuliaji, nikiwa namzungumzia Joseph Gede, lakini pia tukukumbushe kuwa Singida washawahi kuipa Young Africans fullback wa kushoto Nickson Kibabage, lakini pia Singida washawahi kuipa Young Africans goalkeeper, nikiwa namzungumzia Metacha Mnata. Sasa dili hili pia watapeana, ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kwa vyanzo vya ndani kabisa vinazungumza kwamba inawezekana kuna asilimia kubwa kukaa kuna biashara hiyo ya mabadilishano ya wachezaji pamoja na pesa kiasi fulani, ambapo itamhusisha Kennedy Musonda kwenda Singida, lakini pia Jonathan Sowah kutua ndani ya viunga vya Young Africans.